Karibu mtazamaji wa Kidani Stars, tuendelee kujuza taarifa mbalimbali za kimichezo na ni kuhusiana na Simba mpya tishio kwa majembe ambayo Simba inaendelea kuyashusha. Ni wazi wale waliokuwa wakilialia juu ya kuondoka kwa Luis Miquissone na Clatous Chama watasahau haraka sana. Chama anakwenda RS Berkane na Luis anatua Al Ahly. Hivyo Simba imeshusha mashine mbili kwa mpigo ambazo ni Sadio Kanoute na Pape Sakho na kuifanya timu hiyo kuwa tishio kwa msimu ujao. Kabla ya mashine hizo mpya, Simba ilitangulia kuwatambulisha wachezaji wawili wa kimataifa Peter Banda na Duncan Nyoni ambao wote wanatokea nchini Malawi. Jana jioni ikamtambulisha Sakho, bado Kanoute. Ukiachana na majembe ya kimataifa, Simba imemtambulisha mzawa mmoja Yusuf Mhilu, huku ikielezwa kwamba pia imemalizana na wazawa wengine Kibu Dennis, Israel Patrick Mwenda, Abdulswamad Kasim na Jeremia Kisubi. Sakho mwenye umri wa miaka 24 alikuwa anakipiga Teungueth ya nchini kwao Senegal, huku Kanoute mwenye uraia wa Mali anatokea klabu ya Al Ahly Benghazi inayoshiriki ligi kuu nchini Libya. Chanzo chetu kutoka ndani ya Simba kinasema kuna wachezaji wawili Simba imemalizana nao, mmoja anatoka Mali na mwingine nchini Senegal. Muda wowote wachezaji hawa watatambulishwa. Ni wachezaji wazuri sana ambao wataisaidia sana klabu ya Simba. Usajili huu unafanyika kutokana na kupoteza wachezaji wawili wa kimataifa ambao walikuwa muhimu ndani ya kikosi cha Simba, na asilimia kubwa wote hawatakuwa wachezaji wetu kwa msimu ujao. Wachezaji ambao tutawasajili ni vijana ambao tunaamini watakuja kuisaidia Simba. Alipotafutwa mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kuzungumzia juu ya usajili wa wachezaji hao, alinukuliwa akisema taratibu zote za usajili za wachezaji na namna ya kutangazwa hufahamika kwa upande wa Simba. Hivyo kama tutakuwa tumewasajili wachezaji hao, basi utaona katika sehemu maalum tunayoitumia. Sakho anacheza katika eneo la winga zote mbili, kushoto na kulia, kutokana na sifa ya kuwa na uwezo wa kutumia miguu yote kwa ufasaha mkubwa, huku Kanoute akicheza katika eneo la kiungo mshambuliaji wa kati. Jana jioni Simba kupitia mitandao yao ya kijamii ilimtambulisha Sakho, ambapo waliandika silaha nyingine kwenye kikosi cha Simba, karibu Msimbazi, fundi wa kuchezea mpira Pape Sakho.